Mimi nilishindwa kumuunga mkono moja kwa moja Wilson Oruma.
Ndio.
Moja, anaweza akawa na hoja, lakini kwangu mimi sijaenda shule. Ila naamini hakuna binadamu asiokuwa na akili, kwa sababu Qur'ani ishasema hakuna mwanadamu asiyekuwa na akili, bali maarifa yanatofautiana. Kwa hiyo maarifa ya kwangu mimi na maarifa Wilson Oruma, hapa ndio kuna utofauti.
Mna tofauti.
Mimi tumetofautiana katika mtazamo kwa sababu kutokana mimi sipati matokeo kwa Yanga Afrika. Sasa nikisema Yanga ananunua kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Kwanza tuchukue si matokeo, alafu sisi ndio tutoke mbele tuseme. Lakini tukisema bana Yanga ananunua, je, na sisi naye pia ametununua? Lakini kama mwenyekiti wangu wa bodi, yeye angesema moja kwa moja bwana Yanga ananunua mechi, na mimi ningemuuliza, mimi ningetisha presi na ningejitahidi ungeniletea hata waandishi wa habari hata watano 10, nimuulize swali, je, na sisi tunanunuliwa?
Ndio.
Lakini kutokana na magoli ni mtu ambaye anaojielewa, hajataka kuweka ule ujumbe hadharani. Kwa hiyo mimi kwa mzee wa Jamvia nimuombe tu kama yeye ni muungwana aombe radhi, na mimi pia hata nishai kuhojiwa na vyombo vya habari, nilimwomba Ally Kamwe, nikamwomba Engineer Hersi Said wamsamehe kwa sababu yeye ana hela.
Eh.
Mzee wa Huruma hana hela. Mimi naamini kama angekuwa na hela asingekuwa yuko pale, kwa sababu sasa hivi watu wengi tunataka tujiajiri wenyewe na serikali pia inatupa nguvu, anatupa mikopo ili mradi tufanyaje kujikwamua watu mmoja mmoja.
Eh.
Kwa hiyo nisema kwa sababu anatafuta heshima na kuto kuidharau klabu yao. Nahisi pia itakuwa jambo jema kwa sababu kama itatoa labda onyo kali ama labda hivi vyombo vya habari vitaenda kupelekewa labda onyo katika wale wachambuzi wao, pia itakuwa inasaidia katika mpira wetu.